Lengo na focus yetu ni watu na sio majengo mazuri kabla hatujawafikia watu. Si watu wajae basi kwenye hili jengo tuone uhitaji wa nini wa kupanua hilo jengo. Sasa watu bado hawajajaa. Au tuchangishane kujenga jengo zuri. Hatujawafikia watu mwisho. Haya. Hiyo sitaeleza sana, mwalimu ameeleza sana. So ni kutumia fedha kuwafikia watu wengi. Tumeandika hiyo. Tano. Kuna watu muhimu sana wataondoka. Kwenye matokeo ya ibada ya kweli kuna wale watu ambao uliona huyu asiondoke jamani, huyu pengine anafanya vizuri kwenye kutoa na nini. Lakini inapotokea ibada ya kweli kuna kipindi watu wale ambao ni muhimu sana wataondoka, kwa sababu kuna moto ambao unachoma pale. Kuna mtu una halo, mbona sijakuona muda mrefu kanisani? Sababu ni nyingi sana, lakini ukweli ni kwamba wakati mwingine wameondoka kwa sababu pale kuna ibada ya kweli inafunua mioyo. Hii tuna mfano Waislamu na Wakristo. Sawa eh? Tukikutana Wakristo, je, akiwa ni MSDA na Mroman na mimi mwingine labda Mpentekoste, tukikutana mahali pamoja na Muislamu, sisi tunakuwa kitu kimoja au tunapondana sisi? Mpaka huyu Muislamu anaondoka hajapata kitu chochote. Lakini Waislamu wakikutana, ushaisikia wakipondana?
Wana umoja.
Watasema tu hawa Washia, hawa sijui Wasuni, hawa sijui wa nini, lakini hawawezi kupondana kumuondoa Mkristo asielewe anachotaka. Waguse tu kuhusu Muhammad, wote watageuka. So sisi je, kwa kuwa ni sanamu? Haya, mbili. Matokeo ya ibada ya kweli namba 2, hukomesha mashindano.
Kukomesha mashindano.
Inakomesha nini? Mashindano. Yaani wivu. Yaani mimi nimekuwa hapa mchungaji, sija hata sihubiri muda wote huu. Yaani mchungaji anahubiri peke yake tu. Yaani malalamiko, wivu ambayo sasa inaonyesha si ibada ya kweli. Kama ni ibada ya kweli haina mashindano. Haina mashindano, yani haina mashindano. Kwamba kila mtu anafurahia mwenzake anachofanya. Na yeye ni part. Tumesema mtu alibadilishwa anakuwa anashiriki yeye mwenyewe. Kwa wewe ni baba nyumbani, kwa kuwa mimi ni baba nyumbani, basi sitawahi hata sogeza kijiko. Hiyo maana yake hutumikii, hautumikii ndoa. Ndoa inatumikiwa, ingia mambo ya ndoa. Lakini Mungu tunamtumikia, lakini tunafurahia kutumika. Kama kweli tumebadilishwa, tunafurahia kufanyaje?
Kutumika.
Kutumika. Kutumika inakuwa furaha, sio adhabu. Ni furaha. Yaani kwangu mimi ni furaha. Nafikiri tumepata hapo. Tumeelewa hiyo?
Ndio.
Hizo pointi 4 tumepata.
Ndio.
Ya 4 inasema hufurahia kutumika. Sawa. Mwalimu, una jambo hapo kabla tusogee? Sawa. Matokeo ya ibada ya kweli, tunaenda kipengele kingine.
Tano.
Tumemaliza hizo pointi 4.
Matokeo.
Matokeo basi. So msinipokee begi.
Amen.
Nikakumbuka hili somo.
Amen.
Pia na mimi nilifundishwa. Nisianze kupokea sifa ambazo sio zangu.
Amen.
Kweli.
Sawa. Japo ni nzuri ku appreciate, lakini isichukulie kwako, usiichukue kama sasa inakutoa kwenye lile kusudi.
Amen. Kabisa.
Kwa kuwa tumebadilishwa.
Kabisa.
Sawa.
Kufurahia sawa. Namba ngapi hiyo?
Nne.
Hawa waliobadilishwa hufurahia kutumika.
Namba nne.
Nirudie namba tatu.
Namba nne.
Eh?
Namba nne umerudia.
Haya. Namba tatu inasema hukataa umashuhuri katika sifa za Mungu, hajihisi kuwa sawa anaposifiwa.
Hajihisi.
Hajihisi kuwa wanapata, mimi nina jambo la kusuluhisha, ninajibu la hilo tatizo. Nikiangalia tatizo ninaona nifanyeje ili nisuluhishe, sio niongeze tatizo au nianzishe tatizo. Hapana. Hapo ni kweli nitakuwa nimebadilishwa. Tatu, mtu aliyebadilishwa au watu waliobadilishwa hukataa umashuhuri katika zile sifa za Mungu. Wanakataa umashuhuri, yani wanakataa kuchukua sifa za Mungu. Wanaposifiwa hawawi sawa, yani haridhiki kwamba amesifiwa, yani hapokei hizo sifa za Mungu. Haya, sentensi ya kuandika sasa. Huwa wanahusika na jambo, si watazamaji.
Ni wahusika.
Si watazamaji. Wanahusika. Yaani wao hawa ni wahusika kabisa, sio watazamaji.
Kusema sio watazamaji tu na wenyewe
Sawa pia.
Wanahusika na jambo.
wanahusika, sio watazamaji tu.
Yaani mimi kama nimebadilishwa ni mtu niliye na badiliko linaloonekana kabisa, ili lionekane badiliko langu kweli, manake mimi nitahusika na hiyo jambo, sio mtazamaji. Kwa mfano tumekuja hapa, tuna ibada, tuna jambo tunafanya, mimi sitazami, mimi nakuwa muhusika wa hiyo ibada. Mimi ndio ninayefanya hiyo mbele za Mungu wangu mwenyewe, sio watu waliobadilishwa. Sawa. Moja, hawa watu wanakuwa si waanzilishi wa matatizo, bali ni wasuluhishaji.
Si watu.
Si watu wanaoanzisha matatizo, bali ni wasuluhishaji. Ukitaka kumfahamu mtu aliyebadilishwa, haanzishi matatizo, bali anasuluhisha matatizo. Mzee Abraham, ukimaliza unaniambia sawa.
Baba, si watu.
Wanaoanzisha matatizo bali wasuluhishaji.
Wasuluhisha.
Au wanaosuluhisha.